Hatimaye familia ya Diamond Platnumz imeshafika Tanzania kama vile ambavyo Diamond Platnumz alisema kwamba Christmas hii pamoja na mwaka mpya watoto wake wote watakusanyika pale nyumbani, na jana tumemwona Tiffah pamoja na Nillan wameshaingia Dar es Salaam. Kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tumejionea, lakini kuna kitu ambacho Zuchu amekifanya na watu wengi wanasema Zuchu hili jambo lililofanya sio zuri kabisa. Kuna video mbalimbali ambazo msanii Diamond Platnumz ameanza kuziposti kuanzia watoto hawa walipofika tu Tanzania na vitu kama hivyo. Na unajua sasa hivi kuna urafiki ambao upo Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady. Kuna picha ambazo tulijionea mwezi wa 11 pale Zari alipokutana na Zuchu kwa mara ya kwanza kabisa na wakapiga picha vizuri kabisa. Basi sisi wa Tanzania tukajua sasa urafiki wa Zuchu pamoja na Zari umepamba moto, lakini kuna baadhi ya watu wakasema ule ni unafiki tu, hakuna urafiki wa kweli uliopo kati ya Zuchu pamoja na Zari. Na of course kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ile ni kwa ajili ya show yao hiyo ya Netflix na vitu kama hivyo, hakuna urafiki wowote kati ya Zuchu pamoja na Zari the Boss Lady. Hizo ni story mbalimbali ambazo tulisikia, lakini kuna baadhi ya watu wakakataa kabisa na wakasema kwamba Zuchu na Zari sasa hivi wameamua kuwa marafiki kabisa. Na of course kuna picha mbalimbali, kuna video mbalimbali ambazo tuliwaona Zari pamoja na Zuchu wakiwa wanacheka kabisa na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu alichowafanyia watoto wa Zari ni jambo ambalo kila mmoja anashangaa na ni jambo ambalo kila mmoja anamlaumu sana Zuchu na kusema huu si utaratibu mzuri. Unajua jana watoto wa Zari wamekuja Tanzania na moja kwa moja sisi tukahisi labda pengine Zuchu atawapokea vizuri kabisa hawa watoto na vitu kama hivyo, lakini cha kushangaza zaidi Zuchu hajahusika kabisa kwenye mapokezi ya watoto wa Zari the Boss Lady. Hili jambo kila mmoja amesikitika sana na anasema jamani, Zuchu ingekuwa Zari tuna imani kabisa kwamba angewapokea watoto vizuri kabisa, lakini kwa sababu ni Zuchu inaonekana bado hajakaa vizuri sana na Zari the Boss Lady. Hivyo ndivyo ambavyo watu wengi wanahisi na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema jamani, Zuchu hapa ilibidi ajiongeze mwenyewe tu na aweze akawapokea vizuri kabisa watoto hawa na wawe na good time. Cha kushangaza tunaona video mbalimbali ameposti Diamond Platnumz, lakini pia ameposti mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tunaona ni wanafamilia tu, lakini Zuchu hajasikika hata sauti wala kuonekana akicheza na watoto hawa. Hili jambo limekaaje? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wanasema Zuchu hapa amefeli, Zuchu hapa ameyumba kweli kweli, kwa sababu sisi tulitarajia kwamba sasa hivi Zuchu angemfurahisha Zari kwa kuwapokea watoto wake vizuri kabisa kwa furaha pamoja na amani, lakini inaonekana Zuchu bado moyo wake haupo tayari kuwakubali watoto hawa wa Diamond Platnumz na kuanza kuwalea kama mama. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wameshangazwa na tabia hii ya Zuchu. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia unahisi kitu hiki ambacho Zuchu amekifanya ni jambo la kawaida tu au unahisi kweli Zuchu hapa amekosea? Kwa sababu kama Zari alimpokea vizuri kabisa Zuchu kule South Africa, kwa nini Zuchu anashindwa kuwapokea watoto wa Zari vizuri kabisa na kuanza kuishi nao kwa amani kabisa? Na isitoshe Zuchu hayupo kabisa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, yani pale nyumbani kwa Diamond Platnumz wamebaki familia tu. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja kiukweli kabisa anasikitika na anasema Zuchu hapa itabidi ujishtukie mwenyewe tu uanze kuwalea watoto hawa vizuri, kwa sababu hapa Tanzania watakuwepo hadi baada ya mwaka mpya. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.